Hello my beautiful people, once again Mr. Official P-Boy. Nyuma ya kamera yangu niko naye director Aikeni. Leo ndani katika kipindi chetu cha Song Surgery tunakwenda mbali zaidi sana. Mara nyingi sana tunaongelea wasanii wa mziki wa kawaida, wasanii wa mziki wa dunia ambao tunaita mara nyingi sana wa dunia. Mziki ni mziki tu. Lakini leo tunakwenda kumtazama ndugu yetu, msanii wetu wa gospel. So kwanza tuseme Kakuma gospel music si wengi sana. Gospel music si wengi sana. Lakini leo tunakwenda kuangalia ndugu yetu anaitwa Gespo Sudi. Katika mtandao wake wa YouTube anaitwa Gespo Sudi. Gespo Sudi ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye mara nyingi sana ni mkimbizi, yuko hapa Kakuma, lakini mara nyingi sana anaishi Kitale. Lakini ni msanii wetu wa hapa hapa Kakuma. Gespo ako na ngoma nyingi sana ambazo ameziimba. Gespo ni mwimbaji mzuri sana. Hatuwezi tukamjaji kwa sauti kwa sababu ni kondi, alianza kazi ya kuimba bado akiwa mdogo. Na ni kondi wa kanisa. Hata yeye amewahi kunifunza by the way. Ni jamaa ambaye ana kipaji kikubwa sana. Ni jamaa ambaye anaimba vizuri sana. Pia ni mpigaji wa gita mzuri sana mwenye kujiheshimia. Anaitwa Gaspar Sudi. Gaspar Sudi ndani ya hizi siku mbili tatu ako na ngoma zake ambazo alizitoa. Hizi ngoma ni nzuri sana. Ngoma ya kwanza aliweza kuimba na ndugu yetu kutoka pale nchini Marekani, Joshua Promise. Waliweza kuimba ngoma nzuri sana, Joshua Promise na Gespo Sudi. Hii video, tuongee kwanza video, tuache unafiki. Hii video ni kali sana. Hii video ambayo ni remix, ambayo title yake ni Mimi na Yesu, ambaye amemshirikisha Joshua Promise, ni msanii wa nyimbo za Injili kutoka pale nchini Marekani. Kwanza video ina quality nzuri sana. Quality tu kwanza ya video. Tukisema quality tu kwanza ya video, ni quality nzuri sana. Hii ngoma ina muda, lakini kwa nini nimekuja kukiongelea hapa ndani ya kipindi chetu cha Song Surgery? Nataka nionyeshe wasanii wetu ambao wanaimba nyimbo za dunia na huyu ndugu yetu ambaye anafanya gospel, utofauti wao uko wapi? Huyu jamaa anawekeza sana katika mziki. Nakumbuka kipindi anashoot hii video yake ya Mimi na Yesu, jamaa alitoa director kutoka Nairobi. Can you imagine always, yani imagine hii kitu all the way from Nairobi ndio kwenye director alitoka. Siku jamaa anaingia location, director anakuja na full equipment zake, kamera hadi generator, anasafiri nayo kutoka Nairobi kuja hapa Kakuma. Huo ni uwekezaji mkubwa sana. Huo ni uwekezaji mkubwa sana ambao huyu jamaa aliwekeza kwenye ngoma yake. Shot ziko sawa. Ukipata nafasi tu nenda pale YouTube, andika Gespo Sudi Mimi na Yesu featuring Joshua Promise. Hata Joshua Promise mwenyewe alipoingia pale location kuona venye mwenzake amejipanga, na ni msanii wa hapa Kakuma. Jamaa aliangalia akashangaa sana. Jamaa anawekeza sana. Ana ngoma nyingine huyu huyu Gespo ambayo inaitwa Ushuhuda. Hii ngoma pia ameshirikisha ndugu yetu Asende Nondo kutoka pale Canada. Hii ngoma ni nzuri sana, ni ngoma ambayo hata ukiwa una mawazo ukisikiza tu utafarijika sana.
Ndugu yetu Gespo ajitahidi sana kwenye ngoma kwa pati yake kuplay kama yeye. Lakini ambao waliangusha hii ngoma ni watu ambao wako Canada. Ndugu yetu Asende. By the way, audio ni nzuri, audio ni inajieleza, iko sawa, ukiangalia hata unafarijika. Tunavyomjua ndugu yetu David Gespo mwenyewe, upande wa video jamaa afanyagi makosa. Jamaa anatafutaga madirector kweli kweli. Wanatafuta kamera kweli kweli. Mara nyingi sana huyu jamaa ni professional sana. Kwa sababu video zake ana shooting na Black Magic 4K, video iko na quality ya 4K. Ni ngumu sana wasanii wengi hapa Kakuma kuwa na video ambayo iko na quality ya 4K. Na wana pesa, na kila siku kwenye media wanajisifu wana pesa. Lakini ni ngumu sana msanii, ni ngumu msanii kushuti video ama kuwekeza pesa more than 50K kwenye video. Lakini huyu jamaa anawekeza more than 50K. Kwa upande wangu mimi naona huyu jamaa anajituma sana. Lakini kwenye hii video yetu ya Mimi ni Ushuhuda ambayo tuko nao leo katika Song Surgery, watu wa Canada, bora mngeacha kushuti video. Bora mngemwambia bro, wewe shuti tu wewe mwenyewe huko. Yote inawezekana. I am Africa ya Fabrice TG na dada yetu Belami. Belami haikuonekana kwenye hiyo video, lakini video zilishutiwa na video ikapostiwa. Kwa nini watu wa Canada mkuchukue nafasi ya kuambia huyu jamaa hapana, wewe fanya mambo yako huko, sisi tuko busy ama hatuna pesa? Siamini kama watu wa Canada walikosa pesa, siamini, siwezi nikaamini kitu kama na hicho. Ni ngumu sana mimi kuamini. Ukiangalia hizi shot za watu wa Canada, kusema tu kweli, kwa wale wataalamu ambao wanajua kwamba hii ni simu na hii ni kamera, wanaweza kuangalia hizi shot za Canada takriban zote zimeshutiwa na simu. Takriban zote zimeshutiwa na simu. Na kuna sehemu zingine ukiangalia madirector ambao wanashuti wanakaa kwenye nyumba hivi. Alafu hiyo nyumba iko na vioo, wanaonekana. Hao watu wanaonekana wakiwa wameshikilia masimu yao. Ni bora wangefanya nini? Wangeacha. Kuliko kutufanyia vitu ambavyo havimake. Ni bora wangefanya nini? Wangeacha. Yaani mwenzao ambaye yuko Kitale, mwenzao ambaye yuko Kitale anachukua nafasi ya kufanya video kulingana na uwezo wake, anawekeza, lakini wenyewe wanamfanyia vitu ambavyo sivyo. Wenyewe wanamfanyia vitu ambavyo sivyo. Hii inaenda kwa ndugu yetu David, kufanya na watu wa nje kazi. Ukiona watu ama ukiona video watu wameifanya ndivyo sivyo, beta unaacha. Tunakuamini sana bro. Tunaamini uwezo wako bro. Tunaamini unaweza bro. Lakini kwenye hii video hao watu wamekuangusha sana. Ndugu zetu ambao wako pale Canada, ambao ni ndugu yetu Asende, umeangusha sana hii kitu. Kitu ambacho nikashauri ndugu yetu David Gaspar Sudi ni kwamba ukiona kabisa hata hawana wewe mtu unaweza ukamwomba kolabo, yuko Canada, yuko Marekani, ukamwomba kolabo akaifanya na roho moja, sawa, fanya naye. Lakini akishakuwa na madoubt achana naye. Akikuwa na madoubt achana nayo. Akikuwa na doubt achana naye kabisa. Hiyo ndio kitu naweza nikasema. Kwa sababu unajaribu sana kuwekeza katika kazi zako, unawekeza katika ngoma zako. Hii video ni mbovu kwa upande wa watu wa Canada. Shoti zako za hapa Kitale ziko sawa sana.
Shot zako ziko sawa sawa, lakini watu wa Canada ndio ambao wametuangusha. So moja nikasema ukifanya kazi na msanii ama mtu yeyote, ukiona huyo mtu hana moyo wa kufanya hicho kitu ama wewe ndio unamsukuma, achana naye, tafuta mtu mwingine. Tafuta mtu mwingine. Sio ati kwamba yuko Canada, yuko Australia, yuko Marekani ndio ujipendekeze. No, tunaweza bila wao sometimes. Hongera sana ndugu yetu David, naamini utakwenda kurekebisha baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yana make ngoma zako ama video zako kuwa mbovu. Ni mimi wako Mr. Official P-Boy ndani ya kipindi chetu pendwa cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye director Iken. Endeleeni kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii ni Secret of Future, Facebook Secret of Future, Instagram Secret of Future, YouTube Secret of Future. Asanteni sana.